Kadhalika katika mambo muhimu ya kuyazingatia, andaa mnyama wako kwa ajili ya kumchinja. Andaa mapema. Waislamu wengi wamekuwa ni wazembe katika jambo la udhiya. Andaa mnyama wako na awe na sifa alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanyama ambao wamekusudiwa hapa ni bahimatul an'am, mifugo. Nao ni ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Aina hizi nne. Ng'ombe mwaweza kushirikiana watu saba, mkachanga pesa mkatafuta ng'ombe. Ngamia kadhalika mwaweza kushirikiana watu saba, lakini mbuzi, kondoo ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo jitahidi sana, mwaka mzima huo umetumia pesa zako na umefanya mambo yako, hebu jiwekee kwamba katika mwaka huu sasa ikifika siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja na mimi nachinja. Uwezo huo unao, lakini hujajipanga tu. Wengi katika sisi tuwaweza, kwa sababu tufanya mambo mengi mengi ambayo yaonyesha kwamba uwezo wa kufanya hivi tuko nao, na hii ni ibada, tusiiache, ni ibada kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka mafunzo. Sasa kitu kingine cha kuzingatia, ukiwa ushatia nia na umeazimia kwamba insha Allah mwaka huu na mimi nitafanya kichinjo, nitachinja kwa ajili ya udhiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhalatil ashr wa arada ahadukum an yudhhi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Hadithun sahihun akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, litakapoingia lile kumi la mwanzo la mwezi wa mfunguo tatu, na mmoja wenu akawa amekusudia kufanya udhiya, basi asiguse nywele zake wala asiguse katika ugozi wake kitu chochote. Kwa maana kwamba umekatazwa wewe katika siku hizi, maadamu una nia ya kuchinja mnyama kwa ajili ya udhiya, usikate kucha zako, kadhalika usinyoe nywele zako za aina yoyote. Kaa hivyo hivyo kwanza, hata kama nywele zako zaota kwa haraka na kadha, lakini kaa hivyo hivyo, usiziguse nywele hizo, ziache. Nikisema nywele zozote tushaelewa. Kwa hiyo huruhusiwi kunyoa nywele wala hutaruhusiwa kukata kucha. Na hili wanawachuoni wanalieleza kwamba sisi tunapoingia katika masiku haya tunatakiwa tuwafikiane na tushabihiane na watu waliokuwa katika haji, watu walioko haji, hata katika viwanja vya Arafa. Na ndiyo maana al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Lataif al-Ma'arif, namalizia khutba kwa maneno yake, anasema wa yawmu Arafa huwa yawmu itqun minan nar, siku ya Arafa ndiyo siku ya watu kuachwa huru, kuepushwa na moto. Fayatiku Allahu fihi minan nas man waqafa bi'Arafa wa man lam yaqif biha min ahli al-amsar. Allah subhanahu wa ta'ala atawaacha huru, kuwaepusha na moto, atawakomboa, atawasamehe, awatoe wasiingie motoni watu waliosimama Arafa, na wale ambao hawakusimama huko Arafa, min ahli al-amsari min almuslimin, katika watu wa miji mingine miongoni mwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hutoa msamaha wake kwa wale walioko Arafa, kadhalika walioko nje ya Arafa. Falidhalika sara al-yawm alladhi yalihi eidan li jami'i almuslimina fi amsarihim, na kwa sababu hiyo basi ikawa ile siku inayoifuatia siku ya Arafa ndiyo siku ya Eid, ndiyo siku ya sikukuu ya Waislamu katika miji yote, katika sehemu zote za miji ya Waislamu. Kisha akasema man shahida minhum almawsima wa man lam yashhad, wale waliohudhuria msimu wa hija na wale ambao hawakuhudhuria, wote wanaingizwa katika hilo. Maadamu na wewe utaenda na ile mfumo wao na utaratibu wao ukaafikia nao katika hilo, nyote mtaingia katika hilo. Lishtirakihim fil itqi wal maghfirati yawm Arafa, kwa sababu ya kushirikiana kwao katika kuachwa huru na katika kusamehewa ile siku ya Arafa.